Kwa tatu mfululizo, mamia ya Wakenya wamebomolewa makazi yao eneo la Arthi River kwa kile kinasemekana kujenga kwenye shamba la serikali. Sydney Chazima amefika kule na sasa hivi anatujuza kinachojiri. Sydney, kwa haraka tu, pengine tufahamishe wakazi wanasemaje kuhusiana na bomoa bomoa hii.
Naam, ni kwa Mbua tumefika hapa mwendo wa saa 11 na picha ambayo tumeipata hapa ni picha ya kuhuzunisha na picha ya kusikitisha, ukiona kwamba katika eneo hili karibu ekari 1500 kwenda huku kote, nyumba ziko hapa karibu nyumba takriban nyumba 50 katika eneo hili ambalo tuko hapa karibu zimetandazwa na kuwekwa chini zote. Ukiangalia hata nyuma yangu utaona kuna nyumba hapa ambayo mmoja wao tumezungumza naye akatueleza kwamba alikuja hapa katika mnamo mwaka 2018 ambapo alinunua shamba hili, lakini cha mno anachosema ni kwamba kampuni hii ya East Africa Portland Cement ilimaliza shughuli ya kuchimba hapa maeneo haya ili kupata simiti, na walipomaliza walipeleka katika ranching system. Ranching system ambayo ilichukuliwa na, anasema kwamba ilichukuliwa na society ama kundi la wanabiashara ambao sasa walianza kugawanya eneo hili na kuwauzia watu. Na alichosema cha mno ni kwamba hawakukuwa na zile hati miliki za shamba hizi, walisema kwamba zitapewa siku nyingine. Na hapo ndipo kesi ilipokwenda mahakamani kukuwa na mvutano, jaji akaamua kwamba shamba hili liweze kupewa katika kampuni ya East Africa Portland Cement. Na Rais Ruto alikuwa hapa juzi akifungua pharmacy hapa, akasema kwamba watu ambao wamekaa katika shamba hili zaidi ya miaka 10 waondolewe, na hapo ndipo magari yalikuja hapa na kuanza kuwaondoa watu. Wanasema kwamba hawakupata notisi ya kutosha ili kufanya kupanga mambo yao. Na nilizungumza na mmoja wao akatueleza kwamba yeye alikuwa katika mmojawapo wa wale watu ambao walipoteza makao mwaka wa 2017 ama 2007 wakati wa ghasia za uchaguzi. Hebu tusikize kile ambacho aliweza kusema.
But you are told never, it is not lost, so we can do an appeal. So we thought maybe there will be an appeal. But after the mention that happened at the EPZ from the president that he wants some piece of land for, I don't know, development of what, at that moment is when we saw the trucks coming at the special unit, the AP special unit. That is where they were parked. And from 11, let's say from 11, this is what has been happening from 11. Demolition, demolition, demolition. No communication, no nothing. We have not seen even members of the Machakos County coming here to address people.
Mtazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo. Anasema ni asante sana Sydney Chazima. Mtazamaji, huyu bwana atakuwepo mwendo wa saa 3 kuletea mengi zaidi kuhusiana na bomoa bomoa hii. Tukisonga mbele.